Mchaka mchaka Ali Selema, mchaka mchaka Ali Selema, mchaka mchaka.
Huu ni mwendelezo wa ziara ya kamati ya utekelezaji UVCCM wilaya Monduli katika kata Makuyuni iliyoongozwa na mwenyekiti wa UVCCM wilayani Monduli Paniel Tutunyo.
CCM CCM simameni. Jamani, tuimbe pamoja. Simameni, kumekwisha. CCM oye, mama.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Mbuyuni, kata ya Makuyuni, mwenyekiti Paniel Tutunyo amesema wanaendelea kutekeleza azma yao ya kusikiliza na kuangalia changamoto zinazowakumba wananchi katika kata hiyo pamoja na kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Wakati tuko hapa kata ya Makuyuni tumetembea kutembelea barabara hii barabara ya Mbuyuni. Tumetembea kwenye barabara hiyo, tumeshuhudia changamoto iliyopo, tumeshuhudia adha wanaopitia wanaopata wananchi wetu, lakini pia kupitia kwenu mpokee salamu zetu za pongezi kwa kata ya Makuyuni, kwa uongozi wenu wa kata. Tunawapongeza sana kwa kazi kubwa na njema mnazofanya. Tumemsikiliza hapa Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani ametuelezea vizuri miradi mbalimbali ambayo mmezipokea kupitia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi tunawashukuru kwa kuendelea kuiunga mkono serikali yetu na kuendelea kusimamia yale yote mnayoletewa, kuhakikisha kwamba wananchi wanasikia yale yanayofanyiwa na serikali ya CCM. Tunawapongeza sana kwa hilo. Lakini pia tuwapongeze kwamba mmepata miradi mingi. Mmesikia hapa mmepata mradi wa barabara pale Makuyuni mjini, barabara kama mita 650. Hongereni sana sana sana. Tuwapongeze pia, tumesikia hapa ujenzi wa madarasa 8 kwenye shule ya sekondari ya Lowassa pamoja na miradi mingine mingi ambayo imepatiwa hapa kata ya Makuyuni. Pamoja na hayo, tumesikia changamoto zilizopo kata ya Makuyuni. Kubwa ni swala la barabara. Lakini kwenye hilo pia hata sisi tumeona, kwa sababu tumekuwa tukisikia hata viongozi wa kata, viongozi wa hapa wa matawi haya kama alivyosema mwenyekiti wa wazazi hapa, lakini pia kwenye barabara hii mwenyekiti wetu wa chama kata ya Makuyuni amekuwa akiipigia kelele sana barabara hii ya Mbuyuni. Lakini pia mmesikia hapa, pamoja na changamoto zote zilizopo, serikali imechukua hatua ya kuja kurekebisha ama kutatua changamoto hiyo, ambapo mmesikia hapa kwa mheshimiwa diwani akielezea kwamba serikali imeamua sasa kuja kurekebisha barabara hii, na sisi tunawaahidi kwa sababu tumefika hapa na kujionea kama alivyotuahidi mheshimiwa diwani kwamba TARURA watakuja hapa wiki ijayo. Tutafuatilia kuona TARURA wanakuja hapa, wanakufikia kwenye barabara hii na kuanza kutekeleza ama kutengeneza barabara hiyo.
Katika hatua nyingine, diwani wa kata hiyo Oldupai Elias amemweleza mwenyekiti wa UVCCM wilaya Monduli miradi mbalimbali inayotekelezwa katika kata hiyo ikiwemo mradi wa barabara ya Makuyuni.
Lakini nitoe taarifa kwamba iko miradi inayotekelezwa ambayo inaendelea kwa sasa. Kwa mfano, kwa pale Makuyuni mjini kuna mradi wa barabara ya lami mita 650 kwa gharama ya shilingi milioni 500 na mradi kwa hatua za mwisho. Lakini kwenye kijiji hichi cha Makuyuni cha Mbuyuni, pesa ambazo tumepokea hivi karibuni ni milioni 60 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya msingi Mbuyuni, na ukarabati huo umekamilika. Lakini kuna mradi huu wa barabara ambao tumekuwa tukipigia kelele. Sisi pamoja na wananchi tumepiga kelele sana kuhusu barabara, lakini mwisho wa siku alikuja mwenyekiti wa halmashauri na meneja wa TARURA na wakaahidi kwamba watatekeleza ndani ya muda mfupi, ijapokuwa wamechelewa, sio kama ambavyo tulitarajia, lakini mpaka sasa wanasema mpaka wiki ijayo mkandarasi atakuwa site. Habari za leo za meneja wa mkoa wa TARURA, yani TARURA maana yake anahusika na barabara, anasema yeye mwenyewe Jumatatu atakuja Hapa kwenye hichi kijiji ili aje akague barabara tena na kuangalia kazi za msingi ambazo zinatakiwa zifanywe. Lakini vile vile serikali ya Chama cha Mapinduzi iliahidi kwamba kufikia 2024 vitongoji vyote vitakuwa na umeme. Lakini mpaka tunavyozungumza kwenye kata ya Makuyuni vimebaki vitongoji viwili tu havina umeme. Kwa kijiji cha Mbuyuni ina vitongoji vitatu na vitongoji vyote vitatu vimefikiwa na umeme. Simaanishi kwamba imesambaa kwa wananchi wote, tunamaanisha angalau kuwepo eneo moja kwenye kitongoji. Kwa hivyo vile vile kwa kuongeza, tumepokea katika kipindi hichi cha Mama Samia, shule ya sekondari Lowassa imepokea madarasa 8 pamoja na vyoo matundu 12. Ni pesa za serikali za Samia. Kwa hiyo wananchi wenyewe ni mashahidi kwamba wana muda mrefu hatujawasumbua kwa mchango wa ujenzi wa sekondari. Ni kwa sababu ya pesa ambazo serikali imetupatia.
Kwingineko, wananchi wa kijiji cha Mbuyuni wamemtaka mwenyekiti huyo awasaidie kutatua kero zao au kuziwasilisha mahali husika, ambapo wamesema.
Fahamu na mimi nikueleze kwa jambo moja tu. Mwenyekiti wa wazazi, ninajua unaingia kwenye vikao vingi mno, wamama wanajifungulia njiani. Tunaomba utupelekee hilo kwamba wamama wanaumia kujifungulia njiani kwa sababu ya tatizo la barabara.
Moja kwa moja naingia kwenye eneo la nishati. Katika mazingira hii au kijiji cha Mbuyuni kweli tumepata umeme, lakini umeme huu umetoka hapa katika eneo hili center hapa mjini hadi mwisho wa kijiji, imefata barabara tu, yaani nguzo zimeenda hadi mwisho wa kijiji. Kuingia nyumba kwa nyumba ni asilimia ndogo sana.
Tuna changamoto kubwa ya maji. Maji inaturudisha nyuma. Kwa sasa hivi tuna maji kwenye mabwawa, lakini kipindi tu mvua ikikatika maji inakuwa shida. Kwa hiyo tunaomba mtupelekee hilo. Lingine pia, mwaka huu tumepata mvua, tumepata vyakula, lakini wanyama nao wamekuwa wasumbufu. Tembo wanamaliza mazao. Kwa hiyo pale mtu ulikojitahidi umeotesha, tembo nao wanamaliza chakula. Kwa hiyo tunaomba kilio hicho pia, naomba ufikishe mheshimiwa.
Sanjari na hayo, majibu ya kero hizo yakatolewa na diwani wa kata hiyo pamoja na mwenyekiti wa UVCCM wilaya Monduli.
Kwa swala la umeme, kwa hili swala la umeme ni kweli kwamba umeme haujasambaa kwa kiasi kile ambacho tunataka, lakini malengo ya serikali ya awali yamefikiwa, kwa sababu walikuwa wanataka wafikishe umeme kwenye taasisi na wamefikisha kwa kijiji hichi, na walikuwa wanataka umeme ufike angalau kwenye kitongoji. Unajua sisi tunazungumzia kwenye kitongoji, lakini kuna vijiji bado havijafikiwa. Lakini sisi tunasema sasa hivi vijiji vyote vimeguswa mpaka vitongoji. Kwa hiyo tunasema awamu hiyo ya kugusa imeshafika. Umeme ukishakuwa karibu, ni jukumu la mwananchi kwenda TANESCO kupata utaratibu wa kuunganisha nyumba yake, kama ni nguzo moja au mbili. Lakini baada ya umeme kufika kwenye vitongoji, kuna zoezi la serikali linaitwa densification. Kwa Kiswahili kizuri ni ukolezaji. Sijui kama ni rasmi, lakini ni kukoleza kwamba umeme umeingia kidogo, sasa unasambaza. Hilo zoezi la serikali linakuja. Lakini wakati tunasubiri hilo, watu ambao wako karibu na hizo nguzo waende TANESCO waombe kuunganishwa umeme. Hilo ni la umeme. Kuhusu barabara, nirudie tu kwamba ni kweli kwamba tunakosa uvumilivu, maana tuna shida, tunahitaji kweli. Lakini barabara limeshapata swala hilo la barabara imeshapata mwelekeo. Mungu atujalie subira ili utekelezaji huo ufanyike. Tunaamini kabisa kwamba mwezi huu hauishi bila hiyo barabara kutekelezwa, na nilitangulia kusema kwamba meneja wa TARURA mwenyewe amesema kwamba Wiki ijayo mwenyewe atakuwepo hapa.
Kuna jambo moja hapa ili la tembo niliona mahali fulani inatembea ratiba ya ugawaji ya kifuta jasho. Sijui kama huko imefika. Imefika tayari. Kwa hiyo watu wameshapewa kile kidogo, na nafahamu hawatoi kubwa, wanatoa kidogo. Kwa hiyo mmeshafikiwa, eh? Wananchi mmeshapokea? Imekuja lakini sio, lakini imefika. Haya, asanteni. Itakuja tena kwa wakati mwingine. Tuishukuru serikali kwa hatua hiyo, lakini pia tutaendelea kuwaomba na sisi tutafikisha kilio hichi ni kikubwa kwa wilaya ya Monduli. Karibia kata zote za wilaya ya Monduli huwa zinakumbwa na changamoto ya wanyama. Kuna sehemu nyingine tumeenda tumeambiwa ngedere wanasumbua. Kuna kata nyingine tumeenda tumeambiwa ngedere wanasumbua kweli kweli, ni usumbufu mkubwa. Kwa hiyo nyinyi huku ni tembo, wengine ngedere, wengine nyani, wengine wanyama wa kila aina. Sasa serikali itaendelea kufanya juhudi zake, tutapeleka hii kilio kikubwa ili kwamba serikali iweze kuendelea kuchukua hatua kubwa zaidi.